Alafu once nimeingia hapo hivyo kwenda kufika chuo nimepata saa iko memorial weekend.
Nani alikuwa anakupick from airport?
Sasa hapo ndo maisha inaendelea kubadilika. Kuna anko yangu alikuwa anafaa kuchukua, sijawai muona mpaka wa leo.
Eh.
I've never met the guy. Yani nilikuwa nimepangiwa hapa hivi na anko yangu ule saa brother yake amemwambia, utaenda upate huyu atakuchukua, utakaa na yeye, utafute work permit, alafu after 3 months utafanya hivi na hivi na hivi. None of that shit ever happened.
'Cause relationship na Buddha, ushauliza Buddha ni nini lilihappen akaamua tu kujitoa?
Kuna vitu zingine yenyewe tu roho safi hatukuiongea in that type of detail. But he used to come. Or nini, once in a while alikuwa anakamingi anatembelea familia, anaonjwa nini, ana shughuli zake Nairobi, alafu anajichuja.
Oh, hakuwa na work Nairobi na hiyo time?
Akwa nai, alikuwa LD.
Oh.
Saa ile tu anakujanga, anaenda, anakuja, anaenda, anakuja, anaenda. But relationship yangu na mzae haikukuja kukua solid until nitoke majuu. Before that ilikuwa unajua ule ni mzae wako, unajua, but haikuwa solid, haikuwa kitu naweza sema ni kama ni kitu ilikuwa imekomaa.
Yeah.
But haikuwa mbaya, but haikuwa anything, ilikuwa indifferent.
'Cause hiyo imenikumbusha joke fulani ya kuna huyu comedian anaitwa Corey Holcomb. Unamjua?
Na hata ajua hiyo
Unajua joke?
ilikuwa ule pika wale.
Hiyo joke waga funny sana.
Which one?
Ati vile yeye enda kuona watoi wake.
Oh, I'm here to pick up my son.
I'm here to, yeah.
Pick up my son.
Alafu ati
I'll be here next week to pick him again.
yeah. Yeah.
You pick and I'm drop up.
Anamdrop. Alafu kitu waga funny ati vile yeye enda just for the sex from the
Yeah.
Baby mama.
nini. Ati yeye akishamaliza na kama unaambia little nigga, let's dance. Ati I don't know you like that. Alafu anabaki ameishia.
Yeah.
Kabisa.
Ilikuwa funny. Alafu cause reason that nafanya na bring up ni kuna kitu moja naga nikimention hapa kwa Iko Nini, we forget that by the time our parents were raising us, they were still youth.
Mhm.
Yeah.
Walikuwa part of that, walikuwa kwa hiyo youth bracket. And in the youth bracket you're still trying to figure out life. So inamaanisha hata parenting, you are, unajua, you're experimenting, you are
Kabisa.
Yeah.
finding out as you
As you go along.
go along. Oh, okay. So umo chuo gani? Uko naisha chuo gani? Ulianzia wapi?
Umo tulikuwa Tumaini. Umo nilikuwa Tumaini.
Oh, Tumaini.
Alafu tukatoka hapo nikaingia Kongoni sasa nikiwa Raima sasa.
South C. So hapo Kongoni uliingia class gani?
Class 3.
Class 3.
Class 3 mpaka nikamaliza class 8. Oh.
Mufind hiyo jina ikiwa interesting. South C alafu Kongoni. Unajua muona gani kazi ya ndani.
I think Kongoni ni antelope.
Inakaa chuo ya ghetto.
Either ni antelope ama ni deer ama ni gazelle.
Yeah.
One of those things in Swahili ndio inaitwa Kongoni.
Na ilikuwaje the school itself? How was the hakuna ni violence utumia hapo?
Chuo ilikuwa poa. Hakuna kitu hatukupitia.
Yeah.
Hakuna kitu hatukupitia. Mi kwanza nilikuwa mbaya. Mi nilisumbua, mi nilisumbua.
Yeah.
Nilifika class 5, after class 5 sasa nilikuwa na modem alikuwa tu Miss Kemunto. Mali yuko, na alafu alikuwa msawa. Mazee alikuwa myang, yani alikuwa I think alikuwa kati ye.
Yeah.
Sasa ni ile yani class 5 sasa nimefail ile ya kwenda class 6 ile unajua huko hakukuwa na kurepeat ukiwa mtoi.
Yeah.
Unaanza kurepeat ukiwa class 6, class 7, whatever. So mmoja alikuwa ameamua, huyu lazima repeat, huyu ni mtukutu, asomi, ni mjinga huyu. Hiyo kitu ilini affect. Like ilini affect vibaya, hata sijui kwa nini nilikuwa emotional hivyo nikiwa mtoi.
Yeah.
So for some reason nikajam, nikaquit chuo.
Yeah. Oh.
Nikiwa miaka 11, hakuna kitu sikufanyiwa bro. Nilichapwa, nikaitiwa maanti, maanko, mapasta, nikaombewa, yani hakuna kitu sikufanyiwa nirudi shule.
Yeah, oh. Yeah.
But none of it would work kwa sababu mi akili yangu nilikuwa nisha kaa mi ni mjinga, kaa yani sijui, okay, I'm not 100% sure nilikuwa napitia nini.
Mm.
Yeah, I know.
But najua niliacha chuo and then on and off, like for like a period of 2 years, on and off, on and off, on and off. Narudi chuo naka 1 month, naachana nayo. Mpaka hata nini wakaboeka.
Hiyo ni coincidence because for 260 episodes when is the one person naeza relate. Mi nilihepaga chuo the same thing nikiwa mtoi, yeah, nikiwa like 12. But mi onagani juu ya Unajua, after to watch TV ndo natuambigana that's trauma.
Mm.
So muonaga ni juu ya like one of the things that happened is Buda kuna time ameshikwa. So vile Buda amekuwa arrested, mother alikuwa anataka niendage kumcheki, na hiyo time Buda alikuwaga Kericho, ilikuwa ni Kericho prison, I think.
Mm. Mm.
So jua kuna saa tu instead of niende chuo naenda kucheki Buda.
Mm.
So napata hapo Buda jo msa akiwa jela jo msa anaisha.
Mm. Yeah.
Alafu apart from that unapata budako jo ana disrespectiwa kama mtoi.
Ba.
So kuna ile mmoja niliendaga kucheki Buda, alafu karao fulani akamwita, "Conman, kuja uone mtoto wako amekuja kukuona." Chikijo Buda ametokea na kakunguru kake.
Ah.
Sijui after that how long it took, but nikaanza kuhepa chuo. So mi pia nilido the same, nilichapwa, niliombewa, nilitiwa wa mother fulani, but sikuwagi believer.
Mm. Mm.
But the most interesting thing, musemaga, most interesting coincidence in my life is kuna time nimehepa nikaishia ocha, nikashikwa na malaria ingine mbaya.
Mm. Mm. Mm.
So vile nishikwa na malaria nini, grandmother ashaenda katafuta mother fulani best yake, wakakuja kuniombea. So hiyo time hawakuwa na kubaia hizi akina malaria queen and what, 'cause nilikuwa na malaria, walikuwa na kupatia hizo maherbal za, yeah.
Mm. Mm. Mamwarobaini hizo mavitu.
But sasa ni kabigi.
Ah.
So hiyo niko hapo, naikunywa. Alafu sasa nikishaikunywa wananiombea, oh, na pia wacha rudi shule, wacha rudi shule.
Mm. Mm.
And after nipone nilikuwa nataka kurudi chuo. So I don't know if prayer worked or anything, because musemaga prayer never
Ah.
Ama herbs.
works.
Yeah.
So I don't know, that was a good coincidence. So
Okay, tukistick hapo kwa chuo nimeona something interesting.
Yeah.
So nini hiyo kongoni inaitwa heartbeat. Heartbeast. Of course ni Swahili ndio African antelope, eh?
Yeah, oh, okay.
Mm.
Kizungu.
Mm.
But they have names like Kongoni ama Kama.
Oh, kama.
Like K A K A A M E.
Ah.
Yeah.
Yeah.
So nataka kujua nini ilifanya ukarudi, 'cause mi sijuagi, just one day I just wanted to go back.
Mm. Funny enough, nilikuwa na beshte yangu fulani ilikuwa inaitwa Bondo. Bondo alikuwa anajua kucheza ball. Yaani Bondo alikuwa fit. Unajua kuna hiyo time yani watu walikuwa wanachukuliwa Kibera, wanachukuliwa wapi, wanapelekwa sijui London, wanapelekwa wapi Europe kucheza cheza ball.
Yeah.
So Bondo alikuwa msa alikuwa ametoka Ocha, saa amekuja South C kupoa sijui na anko yake. Unajua tu mwenye mtu utolewa Ocha unakuja kupoa na anko sijui nani.
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa alikuwa anachezanga ball na naye ndo msee nilikuwa nakaa naye juu ya kwa chuo either. But at some point ile tu kukaa hivi yani tulikuwa tunaenda, kulikuwa na base kutoka Jobless Corner. I think na Isa walikuwa na rap juu hiyo kitu.
Mm-hmm.
So ulikuwa kulikuwa na kakinyozi hapo ni nini, mnaenda mnakaa mnabangaiza yani siku mzima, unajua sawa sana veveka. But nikakaa hivi siku moja nikaangalia tu yani nikasema tu yani okay sana na hapa ndio nakuja. Yani sasa nikikua, niki grow up, hii ndio kitu naona, hapa ndio nakuja.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ilianza kuchange mind yangu pole pole.
Oh, okay.
I wanted so much more. Sasa hiyo hata sijajua nataka kuwa msanii.
Yeah.
Sasa hiyo ndio unaandika but nothing, unaandika nothing. Venye Bondo alipata nini, Bondo akakuja akapata si scholarship but akakuja akapata say hiyo one of those things za kumpeleka.
Oh, wajuu, yeah.
Sana nabaki hapa na nani? Nabaki hii mtaa na nani? Sina beshte yangu yoyote wengine. Mabeshte yangu wote wakishatoka chuo yani kwanza wananilenga sasa. Hawataki kubonga naye juu wewe uliquit shule, ushachomeka.
Yeah, hiyo ni kachokosh fulani.
Maparo washaambia hata msichezange na huyo, unajua.
Yeah.
Ai, nikakaa tu hivi nikasema haiwezi kwa hivyo. Na nikaamua tu yani one day nikaamua mimi narudi kesho chuo. And the next day nikaamka, nikaoga, nikavaa na kila kitu mpaka mother aniangalia. Unajua mother, kuna time mother alikuwa ashachoka na mimi.
Oh, mother alikama aka give up, akasema tu.
Mother alijaribu. Mother alifanya her best. Alijaribu mpaka ikafika mahali akaona hakuna amount of beating, kufukuzwa nini nini, hakuna kitu inawaka.
Yeah.
Sa mpaka kuna time mother alikuwa anafika anasema nikirudi nipate umeshapika ugali, ama nikirudi nipate umlishafanya hivi na hivi na hivi. Ndo those are some of the things that pia mimi ilinifanya nikakuwa like, hey, mazee jo pia mimi najiekaje hii position ya nikaa ni saa nimeamua mimi ndo nataka kwa nyumba tu, yani mimi ndo ndakuwa nashughulikia home. Nikasema zi acha tu nirudi. Na kurudi ilikuwa hard, kurudi same school.
Ulienda to the same school na sa which class now?
Now I'm 2 years behind. Naenda class 6, but naenda class 6 mabeshte wangu akiwa class 8.
Yeah, so ukaenda kwa hiyo class.
So yani unaweza imagine wasa wa class 8 wananienjoy, yani nini, watu wa class 6 wananiambia, "Awe mzae, ni aje mzae?"
Yeah, unafeel kaa fala. Yeah.
Wasa wa class 8 wanakuangalia we ni repeater nini.
Hizo.
Alafu the worst part walikuwa saa nikienda class 7 saa kugraduate kutoka class 6, na by then nashukuru class 6 nilipata mwalimu mfiti sana, Mrs.
Yeah.
Githunguri, rest in peace. Alinishughulikia, yani alinishughulikia mpaka kani bring back up to speed, mpaka nikakuwa like top 5 kabla nitoke class 6.
Oh, okay.
But kuingia class 7, badala kuendelea na hiyo momentum, saa nikapata saa mwalimu ananichukia, Mr. Ndegwa, rest in peace pia yeye. Maza alinichukia, yani alikuwa ananichapa bure, yani ile tu yani, nikaa alikuwa anataka kuniforce ni quit, juu alikuwa ananitanga mpaka repeater. Hata nikiinua mkono nikitaka kujibu swali, anakata akuchagua, anakwambia, "Awe weka mkono chini, you're a repeater," as if nimewahi kuwa class 7 before.
Yeah.
So
Kuna waseka wale mufeel nikaa fai kwa mamode. There is a certain touch, like if you can't deal with kids, cause susahauigi kitu juu watoi, eh?
Sadist, eh?
Watoi wamekuwa on earth for a very short time. Unajua hivyo, like literally, like kuna time mupendaga kujoke na mtoi wangu juu story, muambiaga zile za, do you know that if I go back 8 years back, you don't exist, you're nowhere.
Yeah. Imagine. Na bado mi ni mkubwa bado, eh?
Yeah. Well, check it. So for now an adult, a fully grown adult, kuanza kutreat mtoi mdogo hivo, like we mwenyewe nikaa kuna shida fulani.
Uh-huh. Ni kama mtu anafaa kuelewa. And it used to bother me so much. Juu sana narudi mtaani naambia madhe, "Mazee, huyu mtu ananichukia, ananichapa bure." But madhe pia hataka kuchoma picha sahi.
Yeah.
Tayari huyu mtu yeye amekuwa mtukutu, amefukuzwa shule, amehepa nini nini. So pia hataki ku ruffle the waters.
Kwani mother akuona like akuchange chuo?
Unajua, okay, I don't think number one hakukuwa na do.
Yeah.
And number two, madhe waga ni mtu ameokoka damu. Unajua yani, unajua wale cast out demons kabisa.
Yeah.
Madhe so waga ameokoka hivyo yake, ana Mungu atakupigania kila kitu. Haijalishi mali huko ni mimi, Mungu atakupigania. So mi nakuja nazusha home, nakuja nawambia mazee, huu mode ananifanyia hivi, ananifanyia hivi, ananiambia, "Ah, we Mungu atakupigania, we achana na yeye, mtu akikupa mpatie hii ingine." So mi nilikuwa, ilikuwa inanibo, but it also built some kind of resilience ndani yangu, and I think I carried it forward even sa by the time namaliza class 8 naingia high school.
Yeah.
It's something I held on to.
Oh, but tukirewind kidogo pia umebonga juu ya beatings. Mi kuna beating moja nishaiambiaga wasee juu ya podcast, nilichapwa na mabro wa madha ndo nirudi chuo, na bado ikuwaka. Ulitandikwa na kina nani? Ama ilikuwa tu madha?
Ah, nani hakunitandika? Nilipigwa mpaka na pasta.
Yaani ilikuwa pigwa kanyaga shetani.
Nilitiwa. Eish. Mzae alikaa makabonga, haikuenda. Maanko zangu, azi mzae hakuniwa.
Mzae lakini hakukupiga? Okay.
Mzae, unajua sasa mzae akikuja ako best behavior juu hajakuwa, so haezi kuja kujaribu nini.
Yeah.
But maanko zangu, maanti zangu,
Wasaidia mother ama side zote?
side zote, side zote, side zote.
Yeah. Oh, okay.
Hakuna mtu nilichapwa, nikaongeleshwa, nikakalishwa chini, nikapigiwa ma promises, ukirudi nitakununulia bike.
Na ukaombewa pia?
Sijui zote, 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 zote.
Yeah, okay. Prayer yako iliwaka, yangu iliwaka.
Mi yangu, mi nilikuwa mtoi mbaya, nilikuwa mtoi mbaya hata mi yenyewe wenye madhe alikuwa anasema, unajua pia Wakisii kuna hii kurogana rogana mingi.
Kuna one. Yeah.
So madhe alikuwa anapendanga kusema, unajua wewe ni kama mlirogwa nyinyi, ni kama ulirogwa. So I don't know, maybe kuna vitu zingine mukumbuka nilifanya nikiwa mtoi na wonder nilikuwa nafikiria nini. Like, hata nilitoa wapi guts za kuongelesha madha hivyo ama nini.
Yeah.
So venye ziliisha, angalau we grew up at some point.
Okay. So class 7 ulisurvive aje? So by class 6 uko top 5. By the time unamaliza class 7 ume drop mpaka?
Class 7 nilikuwa fiti.
Ulikuwa fiti bado even with all the hate.
By the time, all the way through mpaka class 8, like academics ilikuwa fiti, hazikuwa mbaya. Nilikuwa kaa watu wametoka KCSE juzi, KCPE.
Yeah.
Nilikuwa na expect kupita, nilikuwa na expect, yani ilikuwa rahisi, mi kwangu ilikuwa rahisi kupata, na nilikuwa sijui na 350 something, niko like, I will, how?
Yeah.
I thought ndapata 400 kwenda juu. But academics zilikuwa fiti, nilikuwa the popular kid, nilikuwa napiga masama, nilikuwa nacheza ball, nilikuwa nacheza bake.
Yeah.
So nilikuwa like the popular kid by the time nafika class 8.
Oh. Yeah.
But class 6, class 7 ilikuwa rough.
Yeah.
Kwanza class 7 ilikuwa rough sana.
Okay.
But iliwe.
Alafu sasa seko, ukaenda seko gani?
Ditches, Dago, Dagoretti High School.
Oh, okay. Hii nayo chuo yenyu si imeproduce watu je.
Wacha, wacha.
Watu wametoka pale je. Ukiandikia hiyo list.
Yeah, ni kibao.
Wacha.
Like it's yeah.
Kuanzia Phil nini, Phil inaitwa Phil creator, Phil nini, Phil director.
Director Phil.
Yeah.
Kuanzia director Phil, Waire, KJ.
Oh, director Phil sikuwa najua nini? Phil the director, yeah. Au nilikuwa najua.
Watu wametoka huko wengi, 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 wengi. Tulikuwa tunashindana na Upper Hill by the way.
Oh.
Na akina BN tulikuwa tunashindana nao sana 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 kuimba. But hakuna mtu alikuwa anagusa Upper Hill. Upper Hill
Yeah.
walikuwa ligi yao, si drama ndo tulikuwa tumeivana.
Oh, okay. So, Seko, life ilikuwaje?
Seko ilikuwa interesting. Seko ilianza rough kiasi pia. Form 1 sikuwa najisikia na chuo sana. Alafu unajua mimi nilikuwa nabuliwa juu nilikuwa mbigi. Mind you niko 2 years ahead of everyone.
Oh.
So niko mbigi pia, nilikuwa muscular kiasi. So sasa walikuwa wanapenda kunibully as an example. Si time yetu kulikuwa na monolization proper, si ka so nilimonoliziwa fiti kabisa mpaka nikaokoka.
Yeah.
Ingia visa ilikuwa siu mbaya.
Kwa weekend challenge ama?
Yeah.
Ungenipata.
Haukuamua kutoa ile nini the Kisii huko. Aki.
Ujaribu kwanza form 1. Wa ungechapo ile hakuna. But nilikuwa nimeokoka seko sana sana. Nilikuwa CU, nilikuwa kwa master, niliingia hata nini CU committee nikiwa form 2. So nilikuwa nimeokoka pretty much throughout my whole high school. But kuna kitu moja ilikuwa yani bo sana sana na CU.
Yeah.
Every time kuna entertainment lazima kukuwe na CU meeting. So hawataki tuone secular, hawataki tuone movie secular, hawataki tusikize ngoma.
Oh.
So yani hata stima, unajua tuliwaga chuo, stima ikilost mnakubaliwa mwende kwa madom ama mkaekae. Stima isiporudi, tuseme stima ipotee 8, isiporudi by 9, then mnaweza enda enta.
Mzalala. Yeah, oh, okay.
Ikirudi mnaweza enda enta mpaka midnight, alafu muende. Unaona?
But hiyo ni weekendi.
Siku yoyote, hata weekday, bora stima imelost na sasa mamodi wanaenda home nini na preps imeisha, lakini ikirudi mpaka midnight mko allowed kwenda enta.
Yeah, hata weekday. Yeah. Oh, okay.
Okay, that's nice.
Mtashanga mnaenda kukesha CU hiyo siku. Stima yani stima ikirudi hivi, yani kila mtu anaenda enta, si mna impromptu CU meeting.
Oh, okay.
So yani hiyo kitu ilikuwa inanikatia juu mi mwenyewe tayari mi at that point nishajua mi nataka kuwa
Naenda church, eh?
Yeah.
entertainer, nataka kuwa into this scene. So every time kuna time naweza enda kuwatch kenye nataka, nashindwa.
Yeah.
Balafu ikifika tukifunga chuo na chakoti yangu wa wokovu hapo, naenda mpaka mtaani na watch movie zote siku watch, na watch ngoma zote siku watch, yani nafanya kila kitu nilikuwa nimekatazwa kufanya.
Yeah.
By the time narudi chuo ni kurepent, ni kuambia Mungu pole pole sana. So ilikuwa cycle hivyo.
Oh.
By the time naenda kutoka fourth, nilikuwa sure, 100% sure hakuna njia ati mimi naenda kukati star watch ati movie ama nini,
Yeah.
Mm.
na sikuwa nataka kuwa hypocrite. So second term form 4 nikaacha CU.
Yeah. Na sio walisema walikuwa
Tangu form 1.
Mm.
so walisema huwa amepotea kabisa.
Kabisa.
Mm.
Watu waliongea na wale wakuongea, but I had to be true to myself at some point. Juu nilikuwa najua. Alafu unajua kuna waga na hiyo wasanii waga na hii kitu, maybe utaniambia kama ni ukweli au wasanii kwa hii kitu ni kama wanafeel ni kama dunia mzima inawatch all the time.
Yeah.
Like you have to maintain a certain level of image.
Image and yeah.
Una feel ni kama unaangaliwa kila saa. So nilikuwa tayari naanza kufeel hiyo pressure ya kuwa mazee sasa ndatoka hapa kaa nimeokoka, alafu nikikanyaga mtaani hivi nirudi my ways nini, alafu watu waanze kuongeaje. So nikasema kaa ni kutoka, acha nitoke mapema watu wajue hivi ndo niko before.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Alafu sasa hiyo ikaendaje? Exam zilienda poa?
Exams ilikuwa fiti.
Yeah.
Tuling'oka na kabimaina huko.
Yeah. So ikakuwa sasa unaenda wapi?
So
Uni unaenda kuzinatry kuona sasa vile unaenda sasa ukienda States.
sasa hapo ndo maisha yangu ikaanza kukua yangu versus venye nini, juu nilimada chuo hivi, alafu sa hiyo bado unajua si hatuja grow up na do.
Yeah.
We've had periods of where like madhe ako fiti kiasi, but hatukuwa ati sisi sema ati sisi ndio tulikuwa na do. So by that time tunaishi Koma. Nikiingia form 1 tulihama ka tumeenda Koma.
Yeah.
So after fourth madhe akakama akanikalisha chini akaniambia, sasa unaona iko hivi, mimi siwezi afford fee yako na ya bro yako mbigi.
Oh.
Oh, so bro mbigi sa ako uni pia. Kaniambia itabidi, mi naona Mungu alionyesha kitambo wewe utaenda States.
Oh.
We utaenda na we hata ndo utafungulia milango kila mtu. Unajua wenye watu wanaongeanga tu hiyo.
Yeah.
So mi sikuwa na any plan whatsoever, hata sikuwa na dream ya kwenda kuishi States. Nilikuwa nataka kwenda kufanya mziki States, like venye unaweza taka ku blow up ukwe global star tu perform mahali popote, but sikuwa na any idea ati nataka kwenda kuishi States or anything of the more.
Oh. Yeah.
But sasa after hiyo talk and then unajua huo unaambia mami, "Ah, mi sitaki," alafu bro wako ako like, "Una joke wewe, unakataa States nini mbaya na wewe?" So nikaanza ku warm up to the idea pole pole, nikafanya the process of kuendea visa, kuendea hizo ma TOEFL, ma SATs, nilizidu.
Oh, ulido TOEFL na SAT.
Nilikuwa tu nazifanya kwa sababu unaambiwa enda, enda ufanye, enda ufanye.
Yeah.
But by the time naenda saa meeting ya visa alafu ikaingiana, hata mi nikakuwa labda okay, labda ni God hapa hivi na nini.
So uni gani ndio li kusi by the time unaenda visa lazima kuwapata uni ama uko tu umepass?
Wichita, nilikuwa nimepata Wichita State University, Kansas huko.
Yeah, oh, kwenda ku study.
Integrated marketing.
Yeah. Na kulikuwa na extra curricular kuna do ile ilifanya wakani ama ilikuwa tu even without extra curricular?
Ilikuwa tu okay, sijui kaa nilieka TPF hapo, but TPF ya kwanza nilienda TPF nilienda TPF ya kwanza nikachujwa mse watatu.
Oh. Yeah. Okay.
Sikukaa. But hey, hapo ndo nilikuja kujua, oh, kumbe entertainment ni cutthroat. Nilikuwa nafikiria entertainment ni talent.
Kwanza nione video ya Diamond akiperform kwa audition fulani, I came to realize watu toka mbali. Ushaona hiyo video?
Kabisa, naijua ile unaongea.
Yeah, akiwa kamtoi jo. Enda pale, watu wako like, huyu ni huyu Diamond jo.
Basi.
Na kila mtu ako kwa hiyo audition, hakuna yoyote ule like say anaimba, ni Diamond tu.
Damn, ule akuwa Simba jo. Yeah.
Just a regular stuff.
Oh, so ulienda ka TPF?
Nenda TPF.
Nani alikwambia vile susema, nani alikwambia uende ka Jitombe? Ilikuwa siku za Mbogwa?
Ilikuwa siku za Mbogo.
Yeah.
Mbogo alikuwa mbaya msee, na nilikuja nikapiga naye job juzi. Lakini maze mi hata sasa hata sikuwa najua, bado nilikuwa off pitch, bado nilikuwa I was a terrible singer.
Oh, okay.
But nilikuwa najua dream yangu. Mi something I always told me that mi nita blow up mara moja kwa akili yangu.
Yeah.
Sita grind ka kila mtu mwingine. I don't know nilitoa wapi hiyo kitu. So venye TPF ilifika, first of all sahiyo nikiwa high school nishaona Coca-Cola Popstars, nishaona kina Sana wakifanya nini yao.
Yeah. Sema.
So tayari nikakuwa like, oh, this is the thing, una blow up immediately.
Yeah.
So TPF ikifika hivi nikajua this is the sign, this is what I've been waiting for.
Yeah.
Kwambia mother nataka kwenda Tusker Project Fame.
Ooh, yeah.
Tusker kwa pombe, uende uimbie watu mambo ya pombe. Mother akakataa. Maanti zangu akuja akamkalisha akamwambia, wewe huwezi kataza mtoto opportunity, wacha aende. Akakubali, nikaenda. Kuenda mi nimeenda kuimba, ndo saa nikajionea industry na kuangaje.
Yeah.
Nikajionea watu sale ni competition, unaweza danganywa. Mtu anaweza kudanganya na mtu anaweza kukusaidia. Mtu anaweza jifanya na kusaidia na kusaidii.
Yeah. So hii lakini the first audition ulipita?
But it was a good lesson. Nilipita, niliingia hao.
Yeah.
Niliingia hao nikachujwa mtu watatu.
Oh, okay. Mi ulijua sasa shida yangu ni unajua sikuwatchigi Project Fame tu. Sijui nilikuwaga mtu weird aje.
Yeah.
Yeah, mi kuna watu nikamna kuambiwa baadaye una nini kwa Project Fame? Ah, kwa Project Fame. Oh, okay.
Mi sikuwatch juu ya ni by default, eh? Nini antena yetu place kunaisha iko inashika Citizen.
Yeah.
So mi nilikuwa zile story ati nani alishinda, unasikiza alafu na blend in na wasee ma story.
Yeah. Oh, okay.
Unajifanya unaelewa so.
So ushafanya TOEFL, ushafanya SAT, ushapata hii barua ya ni Wichita.
Invitational.
Oh, okay. So ukaishia interview. Interview iliendaje?
Niken.
'Cause pale inakuwaga ni tension.
Hey, ilikuwa tension. But then nilikaa mpaka sijui saa 7. Nilifika huko nilikuwa nafaa kuwa like 8 am.
Yeah.
But nilikaa huko, interview yenyewe ilikuwa inafanyika saa 7. Watu walikuwa wanakuja wananipita, wanakuja wananipita, wanaingia wanamaliza wanaenda, wanaingia wanamaliza wanaenda.
Oh, okay.
Na sikuwa najua nini ina happen. Ndio finally nikaa ule msa alikuwa anaangalia akakuwa like, na mbona hii huyu mtu?
Yeah, hachekiwi.
Finally by the time ananiita ako, but you've been here. Yeah. Anyway, what do you want to go do?
Kamwambia papers nini nini, alafu unajua hizo siku zile unatumia bank statement ya anti yako ama ya nini.
Mm. Yeah.
Kapata na kila kitu, kaflow ikakubalika, akaniambia, "Okay, fine, come for your visa."
Mm.
I think ilikuwa 2 days later or something.
Yeah, oh, okay. Mm. Mm.
Nilitoka hapo kasi amini juu mi I was just going along kenye madhe anasema.
Mm. Yeah.
Sioni nikai kitu itapenya. Kwanza especially after umesikia zile mastori zote za wasa wakienda
Yeah.
Yeah, zile no.
alafu zinagonga.
Mm.
I never thought itakuwa possible, but yeah, nikawai.
Mm.
As soon as nimewai, tukaweka mchango, watu wakaitwa, wakakuja wakanichangia fare na
Mm. Mm. Alafu by hii time ushai fly? Had you ever flown?
Nope.
Oh, okay.
Sijapanda ndege, hata sikuwa nimeona ndege kwa airport.
Mm. Mm.
At that time nilikuwa fresha kabisa, mbichi.
Yeah.
But once kila kitu iliingia na fiti na hiyo mchango ikakuwa for certain naenda.
Mm. Mm.
I said my goodbyes.
Mm.
Nilikuwa na dem napenda saa hiyo, yani mbaya mbaya sana.
Mm. Mm. Mm.
But tukalia, tukaachana.
Mm. Mm. Si at least mkafanya ile ya mwisho ile ya bye.
Nikaenda majuu bana. Awe acha wale awe.
Kilio cha haki.
Kilio cha haki, eh? Okay. So
Bana.
ukiwa airport uko, so mother alikupeleka airport, eh? Ala.
Alafu sasa ndo walikuwa wameanzisha hiyo kitu ya watu hawaingii ndani ya airport.
Mm.
So yani kila unapelekwa na mother, maanko, maanti, kila mtu anakufikisha huko, lakini ukiingia tu ndani hivi uko solo.
Yeah, oh, kila mtu alikuja. Mm. Yeah.
And that's the time yani nika realize, hey, maisha yangu ni yangu.
Mm.
From that moment, yani kuingia tu hivyo airport, ndo kila kitu ikabadilika.
Mm. Yeah. So ukaingia kwa flight. Sawa. Flight ilikuwaje? Is ma turbulence? 'Cause unasema uja travel, si hiyo ilikuwa tension.
Buda, that was my first time. First of all, hiyo ndo ilikuwa first time yangu kuonja whiskey.
Mm.
I'm 21 now.
Oh, okay.
So I'm 21 by the time napanda hiyo ndege kwenda.
Mm. Mm.
And nilienda na Emirates.
Mm.
Alafu unajua, hey, maze, Emirates huwaga na mastewardess
Yeah.
mbaya.
Mm. Oh, okay.
Yani wako hey, we,
Yeah.
Si ulikuwa umechangiwa?
Waarabu wa nini, Waswahili, Waarabu.
Mm.
Mm.
Msee mazejo, alafu na unakuja naulizwa, "What would you like?"
Mm.
Sema, "Okay, nisaidie tu na menu nisome. Anything to drink?
Mm.
What do you have? There's apple juice, whiskey, champagne, nini nini."
Mm.
Naulizwa mimi, naulizwa kama naweza kunywa whiskey, msee.
Yeah. Mm.
I'll do whiskey, I'll do whiskey.
Na hii the first time?
Msee. First time ever.
Shit. Okay.
Nilikuwa nimekunywa tu Tusker before then, na hiyo tu ili
Na iko inapitia Dubai ama inaenda ama ni direct Dubai?
ilikuwa ya Dubai, ilikuwa ya Dubai, yeah.
Okay. Mm. Mm.
So it was, alafu nimevaa masweta, yani hata sikuwa najua mali naenda.
Mm.
But as soon as tumeenda hivyo, tumefika Dubai. Kwanza unajua Dubai venyewe airport yao ni massive, like from one nini unachukua hizi ma escalators waga flat, whatever zinaitwangwa.
Mm. Yeah. Mm.
Dubai ilikuwa fresh, haikuwa na pressure.
Mm. Hiyo layover ilikuwa how long?
Like 3 hours, kitu kaa hiyo, kitu kaa 3 hours.
Okay. So that's at least enough to move from one corner to the next.
But I didn't bother looking at Dubai. Sa hiyo Dubai haikuwa Dubai ile ya Dubai ya leo.
Yeah. Oh, okay.
So Dubai ilikuwa fiti, but na pia mi nilikuwa mtoi, sikuwa na hiyo idea ya, oh, Dubai kuwaga Dubai.
Mm. Yeah, iko hii level. 'Cause unajua huko every year. Mm. Mm. Mm.
So by the time natoka Dubai kufika Stato, ndo saa maisha ikakuwa like, first of all, like 9, like, is it?
Hiyo ni flight, yeah? How many hours? Dubai to States? 9 hours, eh?
No, it's 24, karibu 24. No, from here to Stato ni close to 24 hours.
Yeah, but nasema from Dubai to States it's a long flight pia.
Kitu, yeah, it's a long flight. It's the longer part of the journey.
Okay. Mm.
But
So usha land.
kitu ya kwanza ni joto.
Tension. Mm?
Joto.
Mm.
Sasa Stato kuna joto.
Oh, ulifika sama? Oh, okay.
Na sahiyo New York kwanza.
Oh, uliland na JFK.
JFK.
Mm.
Sasa yani joto, nimevaa kwanza zile sweater pull neck. Unajua zile mpaka hapa hivi juu. Unajua umetoka hiyo ni swag.
Yeah.
Kutoka Kenya hiyo ni swag.
Mm. Mm.
Kufika huko hivyo sasa yani ujui kila mtu ako tisho ama nini.
Mm.
Msee, niko joto, nimebeba mafuta, ma Vaseline na hizi ndani ya nini whatever, unajua zote zubebwa.
Mm. Yeah.
Wanachukua kila kitu, like hauwezi kuja na kitu yote in liquid form, huwezi kuja na kitu yote ni
Mm. Mm.
Mm.
wakabeba karibu kila kitu nilikuwa nime toothpaste nini nini zote zikaenda.
Mm.
Alafu once nimeingia hapo hivyo kwenda kufika chuo nimepata saa iko Memorial Weekend.
Mm. Mm. Nani alikuwa nakupick from airport?
Sasa hapo ndo maisha inaendelea kubadilika. Kuna anko yangu alikuwa nafaa kuchukua, sijawai muona mpaka wa leo. I've never met the guy. Yani nilikuwa nimepangiwa hapa hivi na anko yangu ule, saa brother yake amemwambia, utaenda upate huyu atakuchukua, utakaa na yeye, utafute work permit, alafu after 3 months utafanya hivi na hivi na hivi. None of that shit ever happened.
'Cause hii kitu I think kuna msee alituambia kwa Iko Nini, one of the lives, alikuwa anasema it's something that some people do 'cause hataki uingie sana, atakuwa sure atakuja kungoja, but ana hope ukifika pale na usi nini utarudishwa.
Ukikaa confused utarudishwa.
Utarudishwa, eh.
Yeah.
So inakaa maybe alikuwa ana expect urudishwe.
Or something. Mi nile sijaimpata, sijui, sina clue,
Yeah, jukaa jaibonga na yeye mpaka leo. Na iko alive. Oh, sa ujui. Ah, kasi maybe iko jela jo, maybe iko place fulani jo.
sina clue, sijaimuona, sijaimsikia.
Yeah.
Mi hiyo kuland hivi, lakini alifanya ni aliambia nini, mission church ya chuo, una chasa hii church ya international students, walikuwa na hiyo outreach, walikuwa wanaenda wanapikwa si kutoka airport because they also need new members.
Oh, okay.
So hao ndo walikuja wakanichukua.
Ah, then that's good. Then basi maybe yake hakuifanya roho mbaya. Okay.
Hakufanya, so by the time nafika chuo, nikaekwa na nini, nikaekwa na Malaysians fulani, wase fulani kutoka Malaysia, nikapoa nao for the first 3 days juu ilikuwa memorial weekend.
Ushavua sweta by time, I hope.
Bado sijatoa, funny enough sijatoa, na sweat na sweat, lakini sasa natoa naeka wapi?
Yeah. Oh shit. Yeah.
Unajua bado yani we ni fresher bado, yani umeshikilia. Plus Kenya tulikuwa tunavaanga hizi vitu yani kuna jua, but sasa hiyo joto ilikuwa intense.
Yeah.
Nikifika huko ndo nililearn, hey, mazee watu hutoa juu. The first thing ilinigonga akili ni tuko praise and worship. Sasa praise and worship session, alafu ule mtu ana lead praise and worship ni dem fulani kutoka Malaysia, but amevaa mabuti short, amevaa short inafika mali hapa. Msee, sijaiona kitu kaa hiyo maisha yangu. Yani naangalia, yani nafaa niombe aje? Like, how am I supposed to concentrate?
Yeah.
Ah, unaomba vitu zingine.
Hey, ilikuwa it was culture shock, because to them that's the most ordinary thing, ni summer,
Yeah.
Yeah.
so everyone is dressing down. But for me niko, hey, yani watu vaa hivi. Sa hiyo hata Kenya labda nimeona tu kwa music video ya Nonini Nairobi, ile ilikuwa itwangaje, Manzi wa Nairobi.
Manzi wa Nairobi.
Na sasa hiyo unajua umeiona na 480p, sio hata si clear. Saizi unaiona in 8K HDR, ni clear mbaya.
We. Hata unaweza songa ni 3D MC.
Yeah. Yeah, ni 3D pia. Yeah.
So ilikuwa culture shock kubwa sana. Vitu the smallest things, sikuwa najua kutumia vending machine. I had never seen a vending machine before that time.
Yeah, najuaga hizo.
So ilikuwa culture from the first day. For like the first 3-4 months. Yani nilikuwa naenda McDonald's na bike, niliingia nikabuy bike kwa super, ndo nilikuwa nasonga songa nayo. So naenda drive through na bike, yani watu wananicheka, mi nashangaa watu wanacheka nini, shida iko wapi? Kumbe hakuna mtu enda drive through na bike, watu enda drive through na ndai.
Yeah. Oh.
So it took a while to get used to things, but
Na nini, the number one sin ya Africans of course waga ni jasho. At least by time unafika hapo ushajua deodorant ni nini, ama ulikuwa unawakilisha tu that African smell?
Tuliwakilisha for a while, tuliwakilisha for a while, alafu ndo ma Axe body spray tukaanza na hizo kwanza.
Yeah.
Huko unafika, unajua Mwafrika ukishafika huko, we ndo hot cake.
Yeah, najua.
Ona, wajungu wanapenda Waafrika wewe, yani wae tunapendwa msi.
Yeah, oh.
Kabla nitoke hapa nilikuwa nimekuwa na dem, but mi nilikuwa na pimples, watu walikuwa wananipenda.
Oh, okay.
But kufika huko, "Hi sweetheart, look at you, hey darling."
Yeah.
Kumbe mukuwa na sijui.
Yeah, hiyo time hata angekuwa na sweta, yes.
Ah.
Yeah, okay.
My brown sweater, I see this sound.
Yeah.
But it took some time, it took some time, but eventually through mabeshi watu wanaweza kukuonesha hivi.
Okay. Yeah, you start learning.
Alafu another thing ukisha land majuu is una realize quickly we ni Mwafrika, we si Kenyan.
Black American na wesi.
Unajua, like we si Kenyan asai, we you are African.
Yeah, oh, okay. You're African. Yeah.
Juu unakuwa lumped up na kila TZ, SA, Ghana, sijui Sierra Leone, hawa watu wote, nyinyi wote mnaangaliwa as like one thing. So hata nyinyi wenyewe mnaanza kuuliza na maswali, mnaanza kubond, unaanza, hao ndo watu wanakuambia venye kumove.
Yeah, okay. Because mufilio ya deodorant ndio inafaa kuwa the first thing, because you don't want people to smell you, unajua.
Hatuko tunajua, hatuko tunajua.
Anza hiyo ujue. Nasema tu like, okay. So how are these 4 years? Nini hiyo course ilikuwa how long?
Course ilikuwa 4 years, but it ended up being watu wengi, watu most kwa Kenya, watu wa Afrika wakienda majuu, unafaa usome miaka 4, unaweza soma 16 years kumaliza hiyo degree moja.
Oh, yeah. Yeah.
Juu mse unaingia, first of all una realize, hey, lazima niishi, I have to eat, so that means I need a job.
Okay.
Then unaangalia na bado wewe ndo unajilipia fee, bado unajilipia kila kitu, na wanakwambianga wewe huwezi fanya job nje ya chuo, you can only work on campus, on school grounds.
Oh, okay.
But on school grounds your wages are limited to $6 an hour at the time mi nikiwa huko.
Oh shit. Of course, less than minimum wage basically.
$6 an hour, yeah. And you're working, you are capped off at 20 hours a week. We calculate 20 hours a week for 2 weeks, hiyo ni $120, ni nini, 240 times 2, si ndio?
Hiyo ni $120.
That's before tax.
Oh.
Once wakishatoa tax, wakishatoa nini kila kitu, rent yangu ya chuo ilikuwa $200 ya room yangu.
Yeah.
By the time wameshatoa tax yao na kila kitu, niko na like 180, $180. Hiyo siwezi lipa nini nayo, siwezi lipa rent nayo, siwezi lipa fee nayo, siwezi lipa chuo nayo.
Rent pia. Hiyo sasa ni minus 20.
So quickly you discover lazima nichape job nje ya chuo, and that's where everything begins to fall apart for Africans, 'cause hauna hiyo time ya kupitia process ya okay, let me apply for hizi makadi manini nini.
Yeah.
That process takes years na una need kukula leo.
Yeah.
So kuna ogana systems, kuna ogana vitu watu do, watu husemaga ni kuosha karatasi. At least at that time. Siku hizi vitu zimebadilika, unaenda unaoshewa pepa yako, unaweza kupiga job nje, unaweza kupiga job nje.
Yeah.
Sasa unaweza kupiga madabu, unashika job zingine kama mbili tatu ndo uweze kulipa fee na ujilipie kuishi. And then culture ya state, like wherever you are, you can't beat your environment. So you'll always end up like adapting to whatever environment iko. Na US iko na a very consuming culture, like a very consumerist culture.
Yeah.
So unapata hata kaa ulikuwa umesema ndatoka hapa niende nikae soja, yani niende nijieke, yani sta spend do yote extra, stafanya nini, the environment itself forces you.
Yeah.
So hizo haraka,
Consumerism.
Like unaenda up una need vitu you never thought you'd need, but now it becomes a need for you, like an absolute need.
Yeah.
So hiyo kukaa stato, kukaa hivi, nikahama madoms, nikachukua na roommate, tukachukua keja, kenlea maisha. Sasa una apply mapepa.
Hii time yote si that's illegal, huh? Is that legal? That's illegal, si ndio?
No, it's not legal. It's not legal. It's not legal in terms of the way you get the job, but the way you do the job, the taxes you pay, everything, all that is above board.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
The only thing is uwezi ukiingia ka international student, especially kama umeingia na F1 visa, uwezi nini, uwezi, inakuwaga na stamp fulani kwa social security card yako that you're not permitted to work without nini, permission kutoka sasa nini, gava.
Oh. Okay.
Sa hiyo ndo kuosha kadi. Kuosha kadi ni unapewa hiyo kadi, mtu anaenda na kufotokopia ingine bila hiyo stamp.
Oh, okay. So, usha move out. You may move out in the first year from the dorm, school dorm.
December, naweza sema December. Si niliingia huko hivyo around May. So by December hapo hivyo ndo tulikuwa nachukua room na roommate.
Yeah, okay. Alafu job ulikuwa unadu?
Hey, job gani sikufanya? That's a better question. At first unajua watu wingianga, kuna hizi na majob za home health nini, home health care. Unalinda either adults with disabilities ama wase wazae wazae hivi, unajua wale hawezi jisaidia.
Oh.
So first unaingia hizo mawera, unapiga hizo wera, but hizo wera pia hazilipi fiti.
Yeah.
So unatoka hapo unaenda una get either license yako ya CNA, CMA, sale una chop kuwa nurse. And that's another thing, Wakenya wote walikuwa wanasoma kuwa nurse.
Yeah.
Like everyone walikuwa wanasoma. Mi nilikuwa nimeenda huko na integrated marketing. Na nilikuwa nishaambia mother, mi hakuna njia na kuwa nurse. Mi hiyo sijai dream maisha yangu, I've never thought of myself as a nurse.
Yeah, kudeal na damu. It takes a special, yeah, like,
Isi yangu.
Na vomit pia.
yeah, if you have to, because mi nikionaga tu damu tu hivi, like I feel some type of way, so I'd never make nini, sinaga hiyo.
Hey. Like a conscious decision ati naenda kufanya hii. So hizo tukapiga hizo mawera, nikashika license yangu ya CNA, nikachapa. Hey, and let me tell you, kufanya CNA manze, you have to be Certified nurses aid.
CNA ina stand for? Yeah. Ah, yeah.
Certified nursing aid.
So you actually did it?
Yeah, I did it.
Oh, mi najua vile umesema hivyo.
But not nursing. Not nursing.
Oh, nursing aid.
Sikuchopia nursing, nursing aid.
Oh, okay.
The certificate itself, it takes you a month. Like unaisomea a month, unaishika, and then you automatically begin working.
Okay.
Alafu hizo majobo zilikuwa in demand. Juu wazungu hawataka kufanya hizo job.
Yeah.
Na hizo job ni zile ni serious, bro.
Yeah, najua.
Like una hizo matapiko nini.
Si ile tunasikiaga unapanguza wazungu matako.
Unapanguza wazungu matako.
Yeah.
Nilipanguza wazungu matako. Nilipanguza wengi sana.
Na niambie, how many dollars per hour?
That was like 12, something like that, 12, 13, something.
Oh shit. Literally. Damn, $12. Oh shit.
12, 12, something like
Yeah.
Shit for shit, you guy.
$12 an hour.
Yeah.
Na ilikuwa job ngumu.
Damn.
Like ilikuwa
See, no, I try to imagine. Kusijua kupanguza mtu it's different. Raiyaa iko na a very good digestive system. First of all, ile smell inakuja pale si mchezo.
buda. Alafu sasa imagine ni mzae, so hata haija nini
Alafu lazima ufanye uangalie.
Kumove, kumuinua.
fiti. Saa zingine ni kuhara, saa zingine ni like, saa zingine ni mixture of all kinds of, so it was a rough job. To be honest, it wasn't for me. So nikakaa hapo almost like after like a year, nikasema kaa mbaya mbaya, mi naenda kutafuta job ingine. But Wakenya walikuwa wamekuzoesha, ukienda kutafuta job yote ingine ni kama utabambwa rahisi, unaona. So mi nikasema kaa mbaya mbaya, mi naenda.
So zile za Ian za after hiyo ulikuwa like, I can't deal with this shit anymore.
You're done with shit.
Yeah. Yes. Oh, okay.
By the nilikapitia.
Damn. Yeah.
Basa nikaenda nikaingia kwanza kwa car sales representative wa window cleaning company fulani. Nikapiga hiyo wera kiasi, then nikatoka hapo nikaenda kwa wasu process maunga.
Hii time chuo.
Niko chuo bado.
Yeah, okay. Damn.
Niko chuo.
Yeah, na una pass exams.
Juu huwezi toka chuo. Ukitoka chuo uko out of status. Ukiwa out of status wanakubeba mbio sana wakurudisha.
Oh, okay.
So nile niko chuo. Na the first term after summer sasa nikiwa Wichita ndo nilianguka. Nikarepeat hizo classes zote, but from there on nili maintain grades.
Oh, okay.
Seto si ngumu. Okay, masomo is the easiest thing.
Yeah, okay.
Kila kitu ingine ni ngumu. But kuchapa chapa hiyo job, nikatoka hapo nikaenda hiyo place ya unga, ndo nilijua mazee Mexicans. Yeah, sema mazee hatuwawezi, hata Waafrika hatuwawezi.
Unga ni unga gani sasa specifically?
Nini hii, not maize, nini, si corn,
Kosi corn flour.
Baking flour.
hii wheat.
Wheat, eh?
Wait.
Okay.
Wheat ndo nini sasa processing yake.
Sapo mko mnafanya job gani? Usiniambie ni mzigo.
Buda mzigo. No, nakwambia nilikuwa nilipiga heshima ingine nzito sana Mexicans. Se manze jo, kutoka asubuhi mpaka nini, unaweza imagine uko kwa wheelbarrow, uko na wheelbarrow hapo hivyo, alafu uko na hapo hivyo kale kanini kako, unakajaza, yani unajaza wimbi. Alafu sasa hiyo wimbi upeleke umwage ndani ya mashini, alafu hiyo ni section moja, kesho unaweza kuwa section nyingine. The place iko na, I don't know how to convert, ilikuwa like almost 100 and 105 degrees ya whatever, convert that to Fahrenheit.
Yeah.
Yani ilikuwa mbaya, ilikuwa joto, ulikuwa unatembea kama umefunga bandana wet kwa kichwa.
Juu kama 37 degrees ni 98 degrees Fahrenheit, eh? Damn.
Sa ongeza hiyo.
So hiyo ni kitu kama 40, yeah.
It's like 40 something.
Ilikuwa mbaya, ilikuwa nilikaa huko one month, nikajitoa nikaenda kutafuta job ingine. So mi nilibounce around ma jobs mingi, nilifanya mpaka catering for a while. So I did many, many, nilichapa chapa chapa majob mingi, nilifanya kwa resto, place inaitwa Chick-fil-A for a while. Mi hakuna jobs kudunga, nilikuwa naruka kaa kitu inanibo, kwa sababu I think at the end of the day mi nilikuwa najua mziki ndo yangu. So whatever I did to make money would never satisfy me. Alafu nilikuwa natembea na earphones kila saa, and kuna job nilivutwa juu ya kushinda na earphones kila saa.
Oh, damn. Okay.
Imagine.
Okay, so hii kampo uliweza kumaliza kugraduate?
Ah, now that's another thing. Kampo nilikuwa nimebakisha, I think ilikuwa like 18 credits. Nilikuwa nimebakisha like 18 credits nimalize. Nilikuwa nimeenda transfer. Ukiingia state university, haukai state university mpaka umalize. Unaenda unachukua ma prerequisite zako kwa community college because it's cheaper. Unaona, you can transfer those credits to back to the main campo.
So nilikaa Wichita mpaka hiyo Dec, nikatoka nikihama nini kampo kwenda kuishi nje, nikahama chuo pia, nikaenda nini ilikuwa Butler Community College. So huko nikaenda nikachapa ma prerequisite zangu, nikafanya zote zikaisha. So all I had to do now is go back to Wichita, Wichita State University, nimalize nini yangu, degree yangu. Basi hiyo ndo nikaanza mambo na manoma na immigration. Na sasa hapo ndo mali maisha yangu, the second half of my life began.
Oh.
Literally, kwa sababu it all came from one very stupid mistake. A very stupid mistake. Boy wangu aliniambia, alikuwa ameenda interview ya mapepa. Akanisikiza, akaniambia, "Unajua nini bro, haulizangi maswali ngumu, hawanaga issue nini, wanakuzanga mavitu za ujinga. We bibi yako mnalalanga side gani? Where is your toothbrush? Where is your stupid questions." So mi akaniambia, "You don't need a lawyer." Na so nilikuwa nimesota.
Shit.
So nikajiambia, if I don't need a lawyer, then wacha niende.
Yeah.
It's not like kuna kitu fake hapa hivi, everything is real. Msee, nikaenda nikapata sasa ule mbaya. Nikapata ule msee alikuwa ajitaga Sheffield, hiyo jina sijaisahau. Akaniuliza swali ufai kujibu vibaya, ufai kujibu uongo, ufai kujibu anything. Unafaa uache lawyer ajibu hiyo swali. You should never answer that question yourself. But mi sina lawyer. Akaniuliza tu fiti sana, "Sasa hii kadi ulitoa wapi? Ile kadi imeoshwa?" Juu saa akona kila kitu hapo, akona all the evidence, akona mapepa zako zote ziko hapo mbele. Kwambia, "Hii kadi ulitoa wapi?" Mi sina jibu, msee, sina jibu ya hiyo, juu utasema nini? Huwezi sema, "Ah, nilioshewa na ABCD," alafu huo msee aende tena abambwe pia yeye. So I was caught in a rock and a hard place. The only thing you can say is, "I don't recall." Ushasema hivyo, ashaona, ashamark hapo ushadanganya. Aha, hivyo hivyo. Jamaa akaniambia, "As of right now mi siwezi kupatia karatasi yako, pending investigations, nini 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 nini." Sawa sawa. So kesi iko kwa koti sasa.
Ooh.
Kesi iko kwa koti. Sasa nino nikaenda nikashika lawyer, kushika lawyer, lawyer mwenyewe anakwambia hii kesi huwezi shinda.
We rudi to home.
The only way you can win this thing is winning by losing, which means enda postpone, enda postpone, enda postpone, enda postpone mpaka ile siku maybe a government change, kwa sababu at that time Obama alikuwa ameingia ndani and people were hopeful that migration inaweza angaliwa, nini nini. So maybe if they change that, you can benefit from that, nini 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 nini. But by that time I was so worn out. I was so worn out. Nilikuwa hiyo process ilikuwa imeni drag vibaya.
This is which year kwanza?
This is 2013ish hivi.
Oh, 2013.
2013, 2014 hapo. Ilikuwa, and sasa ndo pia nimeingia mziki sasa. Now I'm really chasing music because also I also see like I have a limited time. So nafukuza mziki, but I'm also dealing with this, na bado kuna job, ile job nachukia pale, niko na familia. So I have a wife and a kid at this time.
Familia?
And States.
Uko States? Now wako legal ama illegal?
No, legal. Ni demo huko hivyo, like as of right now, ako huko hivyo na mtoi wangu. Unaona, tuliachana.
Ndio nauliza, ye mwenyewe alikuwa American?
She's American.
Si ndio ungemtumia kama visa, ikuwa kirahisi hivyo?
She's a black American.
Kuoa.
Hakuna urahisi. Sasa ndo nakwambia, si hiyo makaratasi umeapply na yeye.
Yeah. Oh, okay.
But sasa it's not ile hiyo mambo ya marriage. Kuna paper different, kuna ya marriage na kuna paper ya green card. So kuna hiyo ushaambiwa, okay, hii sekta yenu nyinyi mko sawa, kila kitu iko sawa, hatuna issue na nyinyi, lakini story ya job hii ndo inakuletea noma.
Yeah, okay.
Unaona? So unaendelea ukipigana, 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 but haiendi mahali, and you're spending so much money on a lawyer. Ilifika mahali kakuwa like mi hata sioni nikae kitu ina make sense anymore. And by that time nimesha separate na bibi.
Oh.
Tulikuwa tu, honestly it was me, it was my fault. Mi nilijitoa juu
Bibi alikuwa mlami ama alikuwa Mwafrika?
African American.
African American. Oh, okay. Yeah.
So mi nilijitoa juu mi nilikuwa nataka maisha ya mziki. Nilikuwa nataka maisha ya mziki sana sana, above and beyond Kutaka kuwa like a responsible father, I guess.
Black American anashindwa like, I moved away from mixtapes to this.
Huh? Alikuwa nafikiria atawae nini mnugu fulani, lakini saa amepata Mwafreeka ule anafaa kuwa strong.
Yeah, like, oh, okay.
No, I needed a different life and honestly tulielewana, we have friends mpaka wa leo kwa sababu like we both understood tunataka something completely different.
Oh, okay. Different in life, yeah. So okay, so hii ni 2013, but ulirudi Kenya 2015.
Yeah. 2015.
So ndio rudi, what happened? Like ulishikwa?
Sasa by 2015 things are still zinaendelea mbaya, like they're not getting better.
Uko which state hii time?
Niko bado Kansas, niko Wichita.
Yeah, okay.
So 2015 si nilikwambia kuna job nilichujwa juu ya nini, my earphones. So nimechujwa job, alafu ni ile saa sijui mbele nyuma.
Yeah.
Literally like nimechujwa job leo, I think like 2 days later nikakam nikabebwa.
Oh.
Nikakam nikabebwa, nikapelekwa like holding cell kwanza. That was now the most traumatic experience of my life. Musema I have lived my worst fear and I'm still here. Yani hakunaga kitu inaweza niogopesha sahii. Juu hiyo unajua ile uoga ukiwa majuu unaogopa, yani unaweza rudi hujajenga, hujafanya, hujarudi na degree, hujarudi na nini. So I was so nilikuwa down, nilikuwa depressed ile hakuna. Basa nikabebwa, nikakaa holding.
Walikupata wapi na ulikuwa unadu?
Ah, mtaani walinikamia tu mkejani, nilisikia tu knock, kang, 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 kang. Fungua hivi, ah, uzuri mtoi alikuwa amelala saa hiyo, so hakujua hata haku notice kenye ina happen. But wanachikitoa majama wa ice, wanakaa mabouncer wa nini bukla, ndio wanakwambia, "Ah, sasa so are you Steven nani nani nani?
Yeah.
Yes, okay, you need to come with us." Pelekwa mpaka holding cell, kaka huko. Alafu the whole time lawyer na hao wenyewe wananiambia, "Ah, this is small, you'll be done by the end of the day, this is nothing."
Ndege ndio inafueliwa.
Saa hiyo ujui msee. But nikaenda nikakaa.
Passenger 57.
Ah.
Eh.
Then nikaenda sasa detention. Detention saa ndo ilikuwa saa jela, hakuna difference, the difference ni jina. Aka detention center, which is just jail.
But sa detention center, I'm thinking it's foreigners, so it's less violent than an average American place. Sindio?
Ah, kuna bro detention.
Yeah.
Okay, malimi nilikuwa, acha niongelee malimi nilikuwa, tulikuwa, we had some violent offenders, watu walikuwa napigana. Kulikuwa na ma Mexicans, ma wasa wa ghetto, yani wale unaonaga kwa music video, wale waga "What up, nigga? What up?" Hao tulikuwa tumejana wao.
What you looking at, nigga?
Looking.
Watu wanapigana kitu ndogo, like vitu zingine ndogo. Kulikuwa tu na Mkenya moja alinibamba towards the end. Mkenya fulani aliletwangu, alikuwa msee ni mskinny but si mskinny like hivi, alafu mrefu, maglasses, alafu alikuwa msee mkisi fulani tu, alikuwa tu na temper ingine. Kulikuwa na msee tulikuwa tunaogopa kwa hiyo jela yote, yani alikuwa anaogopa, alikuwa msee mwingine mbigi hivi. Akaona huyu Mkenya anaingia, akaona nikaa naweza, hata sikumbuki jina huyu msee, akaona nikaa naweza mbully. Eh, huyo msee akamwambia, "Unafikiria si ni mayellow yellow hapa? We are not yellow yellow, we are not afraid, we are not afraid." Nini? Na akasimamia ufala, although hakupigana, ilikuwa iende huko.
Oh, mse aliogopa, alishindwa, who's this standing up to me, eh?
Maybe hata walipigana after nilitoka, juu nilitoka after like 2 days after hiyo confrontation. But ilikuwa rough. Na nilikaa huko karibu 2 months, 2 months before sasa utoke ukuje sasa nirudi Kenya sasa.
Shit. Lakini hakuna raiyaa ilitry kukuwife like, yeah, let's get married?
Acha ufala.
Sasa nini?
Zi ni States, unajua miko na assume ni nini, zi seme
'Cause
Azi Prison labda wana vitu kaa hizo zofanyika, but jail it's too monitored.
tuliwaifiwa. Yeah. Because it's also too sad that msee si American anaenda na embrace that American culture, because musemaga America kuna vitu more positive sana. The worst of America ni hiyo jail culture, hiyo violence, hiyo for nothing. Unajua like mkikosana mtu kidogo ni vita.
Lazima ujioneshe, lazima ujionyeshe wewe ndo mwanaume.
So hii 2 months nini na happen? Like what's your average day like these 2 months?
At first, the first week nilikuwa najiambia, "Ah, anyway ni kesho, ndatoka kesho."
Then hiyo kesho unakosa kutoka, unasema, "Okay, lazima ni kesho basi."
By kutoka unamaanisha utoke urudi States? Ubaki States?
Ni baki stay saa nirudi home.
Okay.
So yani the first week inapita, yani ukijiambia tu yani, "Ah, najua ni kesho." Then the second week unaanza kujiuliza, "Eh, nakanika naweza kaa hapa hivi mazee?"
Yeah.
But by the third week now sasa unaanza kusoma soma vitabu, una watch telly.
Fadhali Kenya. Oh, okay.
Sa unaanza saa kuacclimate kwa environment iko sasa, juu hii ndio iko. Unaanza kujua watu, unaanza kubonga na watu, unaanza kupiga tizi na wala wasiupiga tizi.
Mm.
So by the third week yani nilikuwa nishaanza sasa, whatever happens will happen. Alafu sasa nilikuwa I always go by the nini, "This too shall pass." Whatever, no matter what kind of pain I'm going through, whatever I'm going through, itaisha tu siku moja, itaisha, lazima itaisha.
Yeah.
So hiyo no mantra inacheza kwa akili yangu, "This too shall pass, this too shall pass, one day itaisha, nitakuwa sawa." Hivo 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 mpaka around 8 and a half weeks or so zikapita hivi, ndio sasa unakuja unaitwa. And by that time ndo unakuja kudiscover mazee una mabeshte. Not a single Kenyan, not a single friend, Kenyan friend of mine alikuja kunivisit or aliniandikia barua maybe, but hata simu msee.
Haogopi maybe pepa zao ziko straight, unaweza kuja like, unaweza kuja jo kutafuta jo, hiyo ni aje jo, iko nini? Oh, shit. Tuko kwa ndege na hii ni amekula moto na mimi.
Yaani urafiki gani hiwa azi ai.
Yeah. So I think to some level naweza understand why people stay away. Like unapata maybe mtu kona papers, but we are so paranoid that unafikiria, what if I skipped a step? Okay, so hakuna mtu alikam kucheki, but at least wife na mtoi.
Azi sasa hao ndo walikuwa nakuja kutembelea, like I think at least twice, at least two times. The most pain ilikuwa na feel ni ya mtoi juu boy.
Mtoi ni boy, dem?
Mm.
How old saizi?
And at that time he was like 2. Right now he's 11.
Teenager, eh?
He just turned
Yeah.
Yeah, okay, yeah.
11. He turned 11 in November.
Okay.
So yani unajua ile uchungu, mtoi wako amekuja kutembelea, kuna glass hapo mbele, ya anataka kuja hii side, we huko. First of all amejam na wewe, amejam na wewe, sija kuona sijui miaka ngapi, like amekuwa amejam yani.
Na kwani?
So first anakuja anakulenga. Madhe akijaribu kumleta hapo kwa window, analia, hataki. Then finally ana give in, ako, "Okay, sawa, acha ni mzae." But sasa ana find out, oh, kumbe hata siwezi pita hapa. It was so heartbreaking. Kuna zile vitu mtu ushajua, kuna zile vitu mtu ufinya chini kama mwanaume, unafinya, unafichanga chini, yani unafinya, unafinya vitu zingine you never want to, you don't even want to think about them, kwa sababu yani emotion kui,
No suppress. Mm.
Yeah. Yeah, I understand.
unaelewa? So vitu
Iza, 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 iza.
vitu zingine zoanga ngumu.
Iza, iza.
So ukishapitanga, ukisha manage kudeal nayo after a while, ndo nakwambia 2015 ilikuwa hard. 2015 ilikuwa ngumu kufikiria, ku reason, alafu funny enough ndio sababu nimerudi Kenya. First of all, nimerudi Kenya bila anything, nimerudi hivo.
Wacha tu ni iza jiona shina kurudisha kwa hii place. 8.5 weeks imeisha.
Aha.
When do they tell you that all your nini have been nini, the final decision ni you are being taken back to Kenya?
Hakuna, nothing, nothing. The court case is continuing, but haikuwa imeisha. But as long as nini wanasemanga, sijui ni procedure of removal ama ni kitu kama hiyo, order of removal, order of removal, as long as hiyo imesha go through, kesi yenu hata kama utamalizia Cuba, kamalize huko.
Oh.
But nini, once order of removal imesha go through, it's just a matter of ICE kuangalia kama resources zao ziko area, kama wako na ndege, wako na nini, ni watu wangapi wanataka kuzindikisha, and then unang'olewa.
So unaingizwa Kenya Airways.
Ah.
Hiyo time ilikuwa flight gani?
By the way, hata siwezi kumbuka, siko sure ilikuwa Ilikuwa connect, ilikuwa connect.
Haikuwa one, ilikuwa ni ile ya kuconnect. Oh, okay. How do they make sure that?
Sasa first of all kuna places mbili una connect kabla utoke Stato. Ka yetu tulikuwa na, I think tulikuwa na connect sijui kama ni San Antonio, siko sure, but we were connecting somewhere. Alafu tena we had to spend a night there tena. So ni ile unatoka, unafungwa mapingu zako, nini nini, unapelekwa
Yeah, kwa sababu vile uga zile madharau sini Juu na chini, si ndio?
Acha nikwambie day one sasa, ile day one ya kubambwa ndo nilikuja kujua mazee kitu ikwagi movie. Fungua hapa hivi, alafu iko na chain inafunga miguu pia.
Hizo mbili. So unatembea hivi.
So unasonga ka step kamoja kamoja hivi, kamoja kamoja hivi.
Unatembea hivi je, yeah.
Ilikuwa ngori.
Unakaa ni kaa kimadara fulani. Yani, 'cause pia madara na do you are the same.
Buda.
The same.
Alafu unafikiria yani my worst mistake yenye mnanifunga hapa hivi ni kwa sababu I wanted to provide for myself.
Yeah.
Sijaibia mtu, nimelipa tax zangu zote, hakuna kitu sifanyi kama every other legal citizen.
Person living there.
But anyway, that was that.
Okay. Na so ukifikishwa kwa ndege wanakupelekaje? At least hiyo time wamekutoa chain.
Sasa wanakuingiza ndege, wanakuingiza mpaka kwa kicha yako. After cha yako wanangoja ndege take off, then mali una land unacollectiwa na wengine.
But sasa ukiingia ndege at least watu wengine waoni iko unaingia na chain, washakutoa chain.
Washakutoa by the time unaingizwa.
Yeah, but kuna mtu na wewe. Kuna ki US Marshal na wewe.
Mpaka ukae chini. Ukishakaa chini hao wanashuka. But wakishuka si ati wanashuka wanaenda, wanakaa
Kuna wengine akungoja.
Wanaenda waving bay.
wanangojea mpaka plane take off ndio, alafu na ukiland kuna wengine wanakungojea. So after umemaliza hizo ma detention, sasa ile siku unatoka flight ya kutoka hapa inakuja Africa, after that they don't care. We ukiland Ethiopia uamue kuhepa, we hepa, hiyo si shida yetu.
Oh, okay. So flight yako ililand wapi after San Antonio?
So I think sasa I think ndio Ethiopia tulienda tukaland.
Oh.
Sijui kama ilikuwa direct, siwezi kumbuka, ilikuwa such a rough time.
Yeah, najua.
Like akili yangu hata ikuwa hapo. So tukaland, I think nakumbuka tukiland Ethiopia and then tukaconnect kutoka hapo. Sasa ndo I think hapo ndo tulichukua Kenya Airways sasa. Ndio tukakuja mpaka JKIA.
Alafu naweza guess how rough it is ile umetoka majura weko. Buda umetoka umetuletea nini jo buda jo.
We acha. Kwanza number one, hata hakuna mtu amesikizwa. Hakuna mtu amesikizwa unakuja. Wakikuweka kwa ndege apigia security. Hawataki uambie mtu yoyote unaenda. Ndio in case mtu yote ana plan kuja kukurescue asikuje.
Na hakuna do pia.
Hakuna do. Hakuna nothing. Yani kenye ulikuwa nayo ukifungwa ndio uko nayo peke yake. Mimi nilikuwa na walenje, tenje, na ndani ya walenje kulikuwa na $60. Alafu na tenje peke yake.
Basa at least hao ndio alilipia tikiti.
Tikiti ni yao.
Ya wako tu, jo jitoe.
At least angalau wacha washikilie fare, wacha walipe fare.
Oh, okay. So the ushaland Nairobi, where do you go?
Nairobi, okay, before Nairobi, at least now ukipandishwa ndege ya mwisho, they allow you one phone call from their phone, not yours. Upigie sasa mtu uambie, mtu Kenya uambie unakuja.
Kenya.
So mi nikapigia baby mama, nikamwambia niaje, so mi nimeenda. Pigia madhe, msikize niko njiani. So ndo akina madhe wakapigiwa simu wakaambiwa nakam. By the time na land airport, madhe, anti yangu, makuzo wawili, mabro wangu ka wanne, nilipokewa fiti.
Na hiyo si ni emotional hiyo. Hiyo lakini si pia ni emotional cause you also feel like crying cause it's like you failed them to some level.
Nilipokewa fiti sana. Yeah, of course. Yeah.
Unajua like
But it's all in the way pia wao wanakupokea.
Wanaelewa.
Juu nakumbuka madhe alikuwa analia, but saa hiyo pia unajua pia ukiona madhako analia pia unataka kuwa ule mwanaume wa kumconsole.
Yeah.
So saa hiyo sikusikia ile pain ya, sikusikia kulia saa hiyo as much as the following days. The following days na hizo ndo zilikuwa rough. Na madhe kusema ukweli na auntie yangu alikuwaga walinipokea fiti juu walijua number one nimetoka place iko different sana, like in terms of nini.
Yeah.
So sikukuja kaa nimeenda kupoa kwa keja ya madhe. Nilikuja kaa nimepelekwa directly nikaenda kuishi Karen.
Oh.
Sasa Karen kwa auntie yangu hapo hivyo na kuzo wangu mwingine, yeye alikuwa Russia, but yeye alikuwa ashamaliza chuo, not Russia, Ukraine. Alikuwa amemaliza chuo amerudi. So nikaenda nikapoa naye, tuko na hiyo rapport ya tumekuwa in foreign countries nini, so walinipea soft landing fiti sana.
Oh, okay.
Nikapoa Karen, alafu sasa hiyo do ulikuwa na nilikuwa na do saa hiyo. Saa hiyo do nilikuwa nimeshika do, ndio at least nitoe akili yangu niende village market, niende nini, niende nini, niende nini, jibambe bambe tu.
Oh, wewe ndio alikuwa anakujenga wenyewe.
Alikuwa ananijenga. So but hiyo kurudi 2015 ilikuwa completely shut off. Like sikuwa hata unaweza sema nilikuwa na float, nilikuwa tu na float, nilikuwa na exist, sikuwa.
Oh, okay, damn.
Imagine buda, ulikuwa unajua unakuja kupewa hiyo riba yote.
Hey, tunaona cheki jo.
Yes, kuna part imenipeleka pia,
And then yeah, jo,
Eh?
hiyo ya mtoi
iza jo.
Ni
na glass na
Iza
nzito,
nini.
mtoi jo.
bana.
Yeah.
And how do you get yourself off that mental space?
Mpaka sasa uanze kudu ngoma?
Now
'Cause unajua kutakuwa na ile, yes, you've gone through bullshit, sindio? And then kuna so and you are sad, rightfully so, and then you go through the phase ya self pity. So how do you get yourself off? Because hii self pity ni worse kushinda kila kitu.
Honestly, hakuna kitu sikufanya. Hakuna kitu sikufanya. I indulged in everything. Hakuna, nilikuwa alcoholic kiasi at that time. Nilikunywa, nilivuta. I was a chain smoker, cigarettes. Like nilikuwa navuta sana. Sana sana sana. There's nothing I didn't do. I sex, whatever. Like whatever I could get my head to escape.
Ngono si mbaya, lakini tuendelee.
2015 ilikuwa rough, ilikuwa rough. But 2016 now ndo now you have to start thinking, now what's my life going to be now?
Yeah.
Alafu pia unajua uko na wazazi hapo hivyo wana insist, sasa unaona huku mada chuo huku hivi lazima sasa tufikirie utamaliza shule aje.
Yeah.
So 2016 nikaingia chuo, nikaingia hapo KSMS. At the same time
KSMS, eh? Kenya School of Monetary Studies. Hii ilifungwa.
Ilifungwa?
Yeah, walifungwa.
Yeah, jo.
Walifunga lini?
Lack of funds.
Aya, yeah, majuzi.
Acha ujinga. I hope degree yangu bado mazejo inawaka.
So tulikuwa tuna have fun.
I hope wasiseme hey, msee.
Imetingwa majuzi jo,
Huwa SMS.
Ai wallahi sikuwa na venye ilikuwa fiti.
mpaka tulikuwa tunaienjoy.
Ilikuwa poa,
Eh.
Yeah.
ilikuwa fiti sana.
Oh.
Ah, ilikuwa sijaienda kampo yote like Kenya ingine nikaona iko hivyo.
Mm.
Ah, ilikuwa bie.
Kwani hiyo place mtu aki nini, you get a degree? Oh, okay.
Kuna walikuwa na degrees, diplomas, ina depend.
Oh, so ulikuwa una study nini specifically?
Banking.
Banking. Okay.
Banking.
Yeah.
Nikaingia nikadu banking. Hata sijui nilikuwa nafikiria nini.
Yeah.
Na kwanza Islamic banking at that.
Yeah, okay.
But ilikuwa a new field.
Hapo ndio ulitoa ndevu.
Hapo nilitoa ndevu msee.
Beard gang.
Na si joke, unajua una joke lakini si joke.
Yeah.
Hapo ndo ilianza kabisa.
Oh.
Eh.
Nilianza kuweka ndevu nikiwa KSMS.
Yeah, okay.
Na ikashika mpaka leo.
Yeah.